Kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids amepongeza kiwango cha wachezaji wake baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Gor Mahia katika tamasha la 17 la Simba Day lililofanyika hapo jana Septemba 10, 2025 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Akizungumza mara baada ya mchezo huo, Fadlu amesema mechi ilikuwa nzuri na imempa fursa ya kuona namna kikosi chake kinavyoanza kuzoea mfumo mpya wa uchezaji. Nikimnukuu Fadlu amesema, "Ilikuwa mechi nzuri, wachezaji wameonyesha uwezo binafsi mzuri na umenipa nafasi ya kuona jinsi wanavyocheza kwenye mfumo mpya. Tulitumia washambuliaji wawili na hili ndilo tunalotaka kuliona kila mara, kwani tuna nguvu kubwa ya kiushambuliaji kupitia Steven Mukwala, Selemani Mwalimu, Jonathan Sowah na hata Kibu Denis ambaye anaweza kucheza namba 9." Mwisho kunukuu. Kocha huyo amefafanua kuwa bado kuna mambo ya kurekebisha hasa katika kuelewa jinsi ya kucheza na mpira na bila mpira, lakini akaeleza kuridhishwa kwake na hatua za awali. Nikimnukuu tena amesema, "Nimeridhishwa sana na kikosi hiki, ingawa bado wapo kwenye hatua ya kujifunza maelekezo ya mbinu zetu, ila naamini kadri muda unavyokwenda tutapata muunganiko mzuri zaidi. Kwa sasa ni hatua ya mwanzo nzuri." Mwisho kunukuu.
It was a good game, good individual performances. It was good to see how our players play in the new system. Of course, two strikers, and this is what we'll work on. This is what we want to have on the pitch in every match, two strikers. So we have the firepower, Mukwala, Mwalimu, Sowah. Kibu can play as a 9 as well. So in this diamond shape was really good to see, and yeah, we can only get stronger. Yeah, very, very satisfied. I'm very happy with the squad. Of course, they still have to understand how we play with the ball, without the ball. Those are details that we'll get that fluidity with time. But so far it's a good first step. Was interesting for me to see how they adapt to playing in front of 60,000. So it was a lot of information gathering for me to analyze, to see, and then try to formulate the best team moving forward. Yeah, we have a day off now, and then we can start preparing. It was a long pre-season. It's the first time now we have all the players together. So I haven't seen 5, 6 of the players the whole pre-season. So now we're going to have 4 days of preparation all together. So that's a good thing for us to prepare.